Wakazi wa maeneo mbalimbali katika kaunti ya Kiambu wanaelezea wasiwasi wao kutokana na matukio kadhaa ya tetemeko la ardhi kwa siku tatu mtawalia. Kisa cha hivi punde kabisa kikiwa ni usiku wa kuamkia leo ambapo mtikisiko ulikuwa mzito kiasi cha kuhofisha watu, na maeneo yaliyoathirika zaidi ni Limuru na viunga vyake ambako majumba makubwa hasa ya orofa yameibua wasiwasi kutokana na matetemeko hayo. Kulingana na wengi, mtikisiko uliotokea uliwatia wasiwasi haswa siku mbili za kwanza, kwani hawakuelewa kilichokuwa kikifanyika. Kwa sasa wanaitaka idara husika ya masuala ya anga kuingilia kati haraka ili kutoa ushauri kwa umma kwa madhumuni ya kuwawezesha kujistiri ipasavyo iwapo matetemeko hayo yataendelea kushuhudiwa.
Saa 12 za jioni nilisikia mtetemeko wa ardhi kiasi, na sikufikiria kwamba ulikuwa mtetemeko wa ardhi. Nikafikiria ya kwamba ni labda gari imepita pale ikatingiza nyumba, lakini baadaye nikaona watu wameandika kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba wamepata kusikia mtetemeko wa ardhi hapa eneo la Limuru.